Ni wakati mwingine tunakutana tena kunako jumba la habari za michezo hapa HNT Media, ambapo tunakuletea update zote ambazo unahitaji kuzipata kwa wewe mwanafamilia wa HNT Media ambaye umetenga muda wako na kuzifuatilia hasa update hizi hapa. Bana, story kubwa ni kuhusiana na wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Nani na nani, majina tayari yapo mezani na taarifa kamili tunayo. Cha kukusihi wewe ni kuendelea kuwa pamoja nasi katika muda wote ambao tutakuwa hapa kukuletea habari hii. Basi wewe cha kufanyia kama ndo kwanza unajiunga nasi, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kuruhusu alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Hakikisha kwamba unabonyeza. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kuwa unapata taarifa mara baada ya kukuletea taarifa za michezo kama hizi hapa, wewe unapata taarifa na kuwa wa kwanza kuzitazama. Kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe, basi hakikisha kwamba una drop comment yako hapo kuna comment section, niandikie unafuatilia update hizi hapa za HNT Media ukiwa wapi na ukiwa mkoa gani, nini unakishauri kuhusiana na update hizi hapa. Basi comment zako sisi tutazichukua na tutazifanyia kazi kwa wewe mwanafamilia wa HNT Media ambaye una tune kwa muda kama huu hapa. Bana, unaambiwa kunako klabu ya Young Africans tayari majina yameshakwisha kuwekwa mezani ya wachezaji ambao wanahitajika kunako klabu hiyo, ikiwa kwamba Young Africans amebakisha mechi 8 kunako Ligi Kuu Tanzania Bara ili kukamilika kwa msimu na kutamatika kwa msimu. Basi unaambiwa kwamba Young Africans tayari wameshakwisha kuanza kuandaa majembe na kuanza kuandaa silaha zao ambazo wataluka nazo kunako msimu ujao wa 25-26. Basi unaambiwa kwamba Young Africans tayari wameshakwisha kuanza kuingia sokoni na kutafuta wachezaji ambao watakuja kuwa silaha na watakuja kuwa tishio kunako klabu hiyo ya Young Africans. Ikumbuke kwamba kwa matokeo ya aina yoyote Young Africans huenda atashiriki klabu bingwa bara Afrika ikiwa kwamba atamaliza nafasi ya kwanza au atamaliza nafasi ya pili, basi atashiriki kunako klabu bingwa bara Afrika. Kwa hiyo ni lazima awe na silaha ambazo zitamvukisha na zitampeleka nchi ya hadi kunako klabu bingwa bara Afrika. Bana, unaambiwa kwamba tayari Young Africans wameshakwisha kupata jina la mchezaji ambaye huenda atakuwa ni mshambuliaji tishio sana kunako klabu hiyo Young Africans. Ukija kuangalia kwa performance ya mchezaji huyu na the way anavyocheza, basi unaona kabisa kwamba mastrika wa klabu ya Young Africans wajipange kutokana na aina ya mchezaji huyu ambaye anatajwa kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Jonathan Sowah, mchezaji kutoka Singida Black Star, lakini pia mchezaji ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans mwishoni mwa msimu huu, huenda atakuja kuwa tishio kunako klabu hiyo ya Young Africans kwa sababu mpaka sasa Jonathan Sowah ana wastani mzuri wa kila mechi kuibuka na goli moja. Mpaka sasa Jonathan Sowah ana magoli ambayo ana magoli 6 kunako klabu ya Singida Black Star akiwa amecheza mechi 6. Ni wastani wa kila mechi anaondoka na goli. Ikumbuke kwamba Jonathan Sowah pia ndo alikuwa ni mchezaji pekee aliyeifunga Young Africans katika mchezo huu ambao ulitamatika kwa mabao 2-1. Bao la Singida Black Star la kufutia machozi likifungwa na Jonathan Sowah. Ni mchezaji ambaye mpaka sasa taarifa zake tunazo kwamba mwisho wa msimu huu atajiunga na klabu ya Young Africans, na kwa taarifa hiyo anakuja kuchukua nafasi ya Kennedy Musonda ambaye anatajwa kuondoka klabuni hapo na kutimkia huko katika klabu ya Singida Black Star. Yani hapa ni kama wanabadilishana. Kennedy Musonda anaondoka kunako klabu ya Young Africans, lakini pia Jonathan Sowah anakaribishwa kunako klabu hiyo ya Young Africans. Lakini si hivyo tu, jina lingine ambalo limetajwa mezani ambalo tunalo mpaka sasa ni jina la Feisal Salum Feitoto, Zanzibar Finest, ambaye anatajwa pia kujiunga na klabu ya Young Africans. Nini kinachoendelea kunako mchezaji huyu? Ikumbuke kwamba katika mechi ambayo ilikutanisha Simba Sports Club na Azam, Mzizima Dabi, inasemekana kwamba Feisal Salum aliweza kuvaa jezi ya Shomari Kapombe, unaambiwa kwamba huenda kukawa na vinasaba au viashiria vya mchezaji huyu kwamba ana mapenzi na klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia kwa nukta hiyo, nikwambie tu kwamba nikujuze kwamba tayari jina la mchezaji huyu lipo mezani na huenda akajiunga na klabu ya Young Africans. Nini kinaendelea kunako mchezaji huyu? Tumepiga story na msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe juu ya mchezaji kama Feitoto ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Alizungumzia kwamba ni kweli taarifa hizo zipo, lakini benchi la ufundi ndo watakaotoa maamuzi zaidi kuhusiana na mchezaji huyo kwamba ajiunge na klabu ya Young Africans au hatajiunga na klabu ya Young Africans. Lakini kwa taarifa za yeye kurudi kunako klabu hiyo ya Young Africans basi zipo wazi kabisa. Kwa nukta hiyo unaona kabisa kwamba Feisal Salum Feitoto huenda akajiunga na miamba hao kutoka jijini Dar es Salaam, hapo makao makuu yao yakipatikana Jangwani na Twiga hapo jijini Dar es Salaam, Young Africans. Lakini pia mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la CRDB Federation, lakini pia NBC Premier League ambapo Young Africans ni watetezi wa makombe hayo mawili. Lakini si hivyo tu, kuna moja kati ya winga ambaye pia anatajwa kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Taarifa yake kamili tunayo, tumeshakwisha kuipata. Basi ni kuhakikisha tu kwamba tunakuletea hapa hapa HNT Media, usiende kwingine kote, taarifa zote utazipata hapa hapa HNT Media. Kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa kutoka kila kona ya pande za Tanzania. Hapo utaendelea kupata update. Winga moja kutokea kuna kikosi cha Maniema Union, unaambiwa basi Hala ni mchezaji ambaye anatajwa kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans sambamba na Xavi Onoya ambaye pia anatokea kunako klabu hiyo hiyo ya Union Maniema ambayo inashiriki ligi kuu huko DRC Congo. Unaambiwa kwamba hawa wanashuka kunako klabu ya Young Africans ili kuja kuongeza nguvu kunako kikosi cha Young Africans ambacho mpaka sasa kinaendelea kutetea ubingwa wa kombe la NBC Premier League. Lakini si hivyo tu, unaambiwa beki kitasa huenda akatua kunako klabu ya Young Africans kutokea JKT Tanzania. Wilson Nangu anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Nini kinaendelea kuhusiana na mchezaji huyu? Basi update zake tunazo, tena ni za moto kweli kweli. Unaambiwa kwamba Young Africans wamekwisha kutupa zaidi ya milioni 300 kuinasa saini ya Wilson Nangu, beki kitasa kabisa kutoka JKT Tanzania. Huenda akajiunga na klabu ya Young Africans. Ikumbuke kwamba Wilson Nangu alitumiwa ofa na akaikataa ofa kutoka Simba. Huenda Young Africans akaweza kukubali ofa hii na akajiunga na wamba hao kutoka Jangwani na Twiga da Young Africans ambao huenda wakaipata saini yake na huduma yake wakaipata kwa namna moja ama nyingine. Zaidi ya milioni 300 ziko mezani, na hiyo ni ofa ya kumsajili, tofauti na mazungumzo ya mchezaji yeye na klabu. Ambapo kwamba katika fedha ambazo Wilson Nangu toka anze maisha yake ya mpira hajawahi kuwekewa dau kubwa kiasi hiko. Hilo litakuwa ni dau lake la kwanza. Kwa hiyo kwa nukta hiyo naona kabisa kwamba Wilson Nangu tayari ameshakwisha kuanza kushawishika juu ya dili hilo ambalo limewekwa mezani na klabu ya Young Africans kuhakikisha kwamba anapatikana beki huyo ambaye atakuja kusaidizana majukumu na mabeki kama Dickson Job, Ibrahim Bacca, lakini Captain Nondo Bakari Mwamnyeto ambao wanahakikisha kwamba wanakizima vyema kunako klabu hiyo.